Mama Bocco, habari yako?
Yeah, safi za asubuhi.
Kwema eh?
Nashukuru Mungu.
Sasa hivi ni asubuhi, mchezo ni baadaye. Vipi hali umeionaje kwa mashabiki wa Singida Big Stars hapa katika mchezo hapo baadaye?
Kwa mashabiki yani kwa hapa naona labda mashabiki bado hawajakusanyana. Kwa sababu nimetokea hapa asubuhi, nimetoka kulala, nimeamka, nimekuja hapa karibu na uwanjani kuangalia mazingira. Naona kwa mashabiki wa Simba au wa timu yoyote bado hawajakusanyika vizuri.
Mama Bocco, hii ni nini? Hem, tuambie.
Hichi ni kibuyu.
Sawa, vibu tunavifahamu, mbona kuna shanga, kuna nini?
Ndo asili yangu mimi.
Ama mbinu za ushindi?
Hii ni asili yangu Mama Bocco, nadhani kila sehemu huwaga nikienda navaa, iwe nimefungwa, iwe nimefunga.
Kina siri gani hiki?
Hichi kina asili ya mambo yangu mwenyewe.
Kwa ni siri ya ndani.
Yeah.
Bana, shukrani sana.
Yeah.
Neno kwa mashabiki wa Simba.
Kwa mimi Mama Bocco, kama Mama Bocco natoka Dar es Salaam, nawaambia mashabiki wenzangu, nadhani wananielewa na wananijua mashabiki wa Simba wote. Neno moja nawaambiaje, waliobaki nyumbani, walokuja uwanjani, yani ni wawe na moyo huu mmoja na neno hili moja. Naomba washabikie vizuri timu yetu kama kawaida, ushindi upo. Tujitahidi kuomba kwa Mwenyezi Mungu ili tupate ushindi.
Mungu kwanza.
Yeah. Wataenda kupindua meza wapi huko?
Eh.
Labda wakapindue mazulia. Wala miogo? Wala miogo labda.